Jeshi la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishindwa na kuvunja rekodi ya kuwalinda raia kutoka kabila ya Wanyamulenge huku Kivu Kusini, Minembwe. Wakati kabila hili lilivamiwa na vikosi vya kigaidi kutoka makundi tofauti na vikundi kutoka nchi za kigeni zikiwemo kutoka nchi ya Burundi.
Why would I stay silent when I see the violence? I'll speak for the voiceless, bring hope to the hopeless.
It's been too long, killings going on. What about human rights? Where is UN? Why all the people in power silent? Yet all our people are dying. Save our people, save our children, save our mothers, save our sisters.
Vita ya tarehe 24 mwezi wa tano ilikuwa jana, mahali jeshi la FARDC kuanza kufyatua marisasi wakati waliingia kupora mali ya Wanyamulenge huko sehemu zinaitwa Kakenke. Wakati vijana kutoka kabila la Wanyamulenge walisikia mlio wa masasi wakati walikuwa wakipora mali na ng'ombe huko, vijana hao wakaanza kuwavamia na kuwakaribia, ndipo vita vikazuka huko Minembwe jana. Hivi leo vita vimeanza mahali Kakenke, mahali hapa Minembwe katikati, karibu na senta ya Minembwe Ruhemba. Wakati jeshi la FARDC likianzisha vita hivi tena, walianza kuchoma manyumba ambazo zilikuwa zimebaki na kuchoma vijiji ambapo Wanyamulenge wanaishi. Viongozi katika ngazi za juu huku nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanasiasa wakiendelea kuwa kimya na kutazama vita hivi ambavyo vinaendelea huku Minembwe, vita ambavyo vina lengo la kuwaua Wanyamulenge na kuwatoa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambavyo vimebadilika kuwa mauaji ya kimbari. Vita hivi vinaweza kuwa amaleta sura ya historia ya vita mwaka 1998 ambavyo vilifanyika huku. Vita hivi vinaweza kuwa historia kwa muda ambayo si mrefu na kuchukua mkondo mwingine. Kuna ushahidi ya kutosha ya kwamba jeshi la FARDC lilikuwa linasaidia vikosi hivyo vya kigaidi na wanajeshi kutoka nchi za kigeni ikiwemo nchi ya Burundi, wakiwasaidia kuwapea masilaha na vifaa vingine vya kuwashambulia na kutekeleza mauaji ya kimbari katika kabila la Wanyamulenge. Katika nchi tofauti zikiwemo nchi za Afrika na nchi zingine zozote, hata nchi ziko na shida ya umaskini, hatujawahi ona wanajeshi wa nchi ama wa serikali wakibaka wanawake katika nchi hizo. Mimi ni Daudi kutoka studio za Imurenge Mateka TV. Karibu kwa mengi zaidi katika masaa ijayo, ama tukutane kesho. Vita vimegeuka mauaji ya kimbari ya kuwashambulia Wanyamulenge na kuwamaliza katika nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Daudi katika studio hizi, kwaherini.